Behind the scene tuendeni jamani.
Uh-huh.
Behind the scene, nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia hiyo. Mm.
Kwa sababu ili swali watu wengi wamekuwa wameniuliza kwamba inaonekana kwamba kwa nini mabwana walifanya utaratibu kabla ya, yani sheria ilikuwa haiwaruhusu.
Yeah.
Lakini jambo lilikuwa hivyo. Jambo lilikuwa mchezaji mwenyewe alikuwa anahitaji maslahi yake yaongezeke kwenye klabu yake.
Ndio.
Ndio jambo la kwanza kabisa mwenyewe kugomea pale. Haikuwa masuala ya kwenda sehemu yote hiyo. Sasa wakati anagomea, watetesi zikaja kama wana Ittihad inamhitaji.
Eh.
Ittihad ya Saudi Arabia inamhitaji.
Eh.
Sasa wakati Ittihad, kumbe hakuwa tena plani hizo Ittihad. Nakupa nini? Hawakuwa na plani sababu Ittihad wanajua fitna na ukubwa na nguvu wa hivi vilabu vya Saudi Arabia.
Yeah.
Kwa Ittihad wao hawakuwepo kabisa. Sasa baada ya kusikia maneno ya dharau, ndipo Ittihad wakasema sasa tunakuonesha dharau zenu. Mtakula, unajua kuna msemo utakula dharau zako zile. Kuna
Utakula dharau zako.
Ah.
maneno yalisikika ya dharau. Ndipo Ittihad baada ile clip tena alitumia tu Ittihad, bana boss tunaambiwa sisi. Akaona ha, anasemaje?
Hatuwezi.
Tena mtu aliyofanya mafia huyo wala sio yule ambaye wao wanamuona pale mbele. Kuna chuma kingine cha tatu.
Cha tatu.
Yaani kipo nyuma iko chuma kabisa. Yaani tena ukitajua tena uamini hata huyu.
Ah.
Ndio kasema ha.
Au
Yaani sisi kumbe Ittihad tunaonekana kama pratinte prata.
No.
Basi ngoja tuwaoneshe.
Mzee Kudele au yule anaishi visiwani.
Huyo mamba huyo. Akasema basi ngoja tukuoneshe. Tutafanyaje? Ndio sasa zikaanza kutiwa matamanio. Unajua yani ukitoka tu hapo.
We. Ndio nini hivyo?
Ha?
Makofi ya nyani.
Kofia nyani.
Makofi ya nyani tu ahadi hizo. Yaani ukitoka tu hapo.
Ah.
Yule akaona kudadadeke. Sasa hapa sio maslahi tena. Hapa maisha.
We.
Sasa ndio hapo ndo zikaanza zile siku siku sirudi.
We.
Piga mjengo baharini kabisa.
Ha.
Ule
We.
We.
wa Kanumba ule.
Ah.
Maki akisema Mwalimu Kanumba unajua kwenye movie za kibongo movie aigizi kwenye nyumba mbaya.
Ndio.
Akaona
Baada hapo akaambia una stress wewe. Yeah. Dubai.
Oh.
Trainer wa Benzema. Yeah.
Pop.
Alafu baada hapo akaambiwa mmoja. Ukicheza 16 milioni.
Mm.
Usipocheza 10 milioni.
We.
Wakati nimeona hivi mtoto kama yupo nyumbani katulia nini 10 milioni ukwenda ingia pale.
Du.
Sio kwa sababu hizi kiingia hizi 4 4 hata nini 400 tena 10 milioni.
Piga teke huko.
Hata wewe watu wajua vitu naye. Hadi nilikuwa namuelewa kwa nini kwa sababu yeye ni nani ni mtetezi wa nini wa wazawa.
Wa wazao.
Kwa sababu sio mnafiki na kama ni kweli.
Mm.
Mkataba aliingia Feitoto. Lakini sifungi tena.
Fungua kodi tu.
Na klabu yake mpya Al Ittihad, sheni mkubwa mno.
Mm.
Mkubwa mno. Yaani unampa maslahi mapana sana. Yaani ashindwe mwenyewe tu kucheza mpira tena pale. So, nakwambia mno sana.
Ah.
Kwa sababu vitu vingi gari kapata nje. Unajua kuna ile gari ile, unajua vile vitu vinakwambia gari labda utoe 10 wakuongezee yeye gari ndani ya mkataba. Na hapa napokuambia hapa akija kuishi hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam akaita na Brad. Atafute atake Masaki mwenyewe atafute. Yes, nakwambia kweli.
Ah.
Ndio.
Masaki, Mbezi Beach, yani atake mwenyewe kutafuta sehemu. Yaani ni noma juu ya noma.
Kwa hiyo hizi nyepesi nyepesi kwamba pale ameenda tu kutua tu alafu atakuja mitaa ya huku kumbe hakuna jipya.
Nani aende? Aende wapi? Nini? Mna hela gani?
Eh?
Mitaa huko akamchukua hiyo hela. Sikia nichokwambia bro.
Eh?
Yaani hakuna, yani kwa hela ambayo ilitoka pale.
Mm.
Mimi bado nashangaa tu watu wasema mitaa hii. We!
Eh, hakuna mitaa hapo.
Wangeamtoka watu mafua pale. Hiyo hela ambayo waliotoa wale Al Ittihad ya Saudi Arabia. Mafua angetoka watu.
Eh.
Kaka ni hela ndefu sana. Na mimi nilikuwa naelewa kwa nini mdangia kike ukipatanishwa hivi, yani tuyamalize, jua bana maliza nini bana.
Taki.
Sports Arena.